Wakati mzuri ambao sasa tunaingia katika kutoa tuzo zetu. Limefanyika katika hali ya juu sana, usawa wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu, baba yetu Kassim Majaliwa ambaye unamwakilisha Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, sasa ndo tunafika kuanza kutoa tuzo hizi kwa awamu ya kwanza.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya matokeo bora ya shule. Shule za Kiislamu. Washiriki ni Ihsani Secondary School, Shamsia Secondary School, Rehema Wakfu Secondary School. Na mshindi ni Shamsi Secondary School.
Huyu na shule hii kwamba ndio wamepata tuzo hiyo. Asante sana. Shukrani sana. You may take your seat. Tuingie katika tuzo inayofuata sasa hivi.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya matokeo bora ya shule. Kipengele B. Shule za Kikristo. Washiriki ni St. Francis Girls Secondary School, Kanosa Secondary School, Martin Luther Secondary School. Na mshindi ni St. Francis Girls Secondary School.
Kategoria hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ina sehemu 4 na hizo ni mbili tumeshazitoa. Tuingie ya tatu tafadhali.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya matokeo bora ya shule. Kipengele C. Shule za serikali. Washiriki ni Tabora Boys Secondary School, Kibaha Secondary School, Mzumbe Secondary School. Na mshindi ni Tabora Boys Secondary School.
Makofi kwao tafadhali. Mwakilishi wa Tabora Boys Secondary School. Asante sana na shukrani sana. Tuingie katika sehemu D.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya matokeo bora ya shule. Kipengele D. Shule za binafsi. Washiriki ni Loyola High School, St. Mary Secondary School, Keizelege Secondary School. Na mshindi ni Keizelege Secondary School.
Makofi tafadhali.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya matumizi bora ya ICT katika elimu. Uvumbuzi wa kidijitali katika kujifunza na kufundisha. Washiriki ni Pamoja Girls Secondary School, Feza Schools, Alpha High School. Na mshindi ni Pamoja Girls Secondary School.
Shukrani sana Mheshimiwa Mufti, umetutukuza leo siku wa leo. Tunajihisi kabisa ni kama vile tunataka kupaa kwa tuzo hizi. Mungu akuhifadhi kwa fikra uliokuwa nayo.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya ubora katika elimu. Taasisi zinazoendesha shule yenye rekodi nzuri ya kujivunia. Washiriki ni Katoro Islamic Schools, Feza Schools, Ibn Jazal Schools. Na mshindi ni Feza Schools.
Asante sana Feza Schools, Azam Media, ZBC2, Wema Unaoendelea, CRDB Bank, Albaraka Banking, Direct Aid, Al Hikma Foundation na ZIC Takaful.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya uandishi katika elimu ya Kiislamu. Washiriki ni Mfaume Nzogera, Yasir Salim, Dr. Abdulrazak Amir Juma. Na mshindi ni Dr. Abdulrazak Amir Juma.
Dr. Abdulrazak Amir Juma ndio anapanda kuchukua tuzo yake ya uandishi katika elimu ya Kiislamu. Asante sana Dr. Abdulrazak. Tuingie katika tuzo inayofuata.
Mufti Education Awards 2025. Kiongozi mwenye ushawishi katika masomo ya Kiislamu. Washiriki ni Mohamed Ayub, Mohamed Nasor Al-Kadriya, Nurdin Hussein Shadhri. Na mshindi ni Mohamed Ayub.
Takbir. Huyu ni mwakilishi wa familia. Asante sana, tuingie katika
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya huduma ya elimu na utumishi kwa jamii. Washiriki ni Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, TET, Baraza la Mitihani la Taifa. Na mshindi ni TET.
Makofi kwa TET. Makofi kwake tafadhali.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya uvumbuzi na ubunifu katika elimu. Uvumbuzi ikiwemo kuanzisha kituo cha elimu ya amali. Washiriki ni Kirinjiko Islamic Center, Kakangaga Secondary School, Zamzam Girls Islamic Seminary. Na mshindi ni Kirinjiko Islamic Center.
Makofi kwa Kirinjiko Islamic Center. Asante sana.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya ushauri katika elimu. Ushawishi kwa vijana kizazi baada ya kizazi. Washiriki ni Ustadh Tabu Burhani Mtengwa, Mwalimu Hashim Saiboko, Sheikh Mohamed Kasim. Na mshindi ni Ustadh Tabu Burhani Mtengwa.
Wakati anakuja, naomba tusimnyime makofi yake. Anakuja mbio sana, ni kama haamini kwamba wao wamekuwa washindi usiku huu wa leo.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya uongozi na ushawishi katika elimu.
Kutambua juhudi za wanasiasa, wafadhili, viongozi wa dini katika mabadiliko ya elimu. Washiriki ni Sheikh Ali Ahmed Al-Bukhari, Sheikh Suleiman Alawi, Sheikh Hassan bin Amir, na mshindi ni Sheikh Hassan bin Amir.
Naam, ni mwanafunzi wake. Karibu sana Sheikh Ngaruko.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya uongozi kupitia elimu kwa mwanamke. Washiriki ni Dr. Zahara Mwajabu Mbwambo, Dr. Neema Kiure. Na mshindi ni Dr. Neema Kiure.
Yeah, it's a family affair. Big man. Makofi kwa Dr. Neema Kiure, CPA.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya mwanamke kijana mwenye uthubutu katika maendeleo ya elimu. Washiriki ni Fatma Abdallah Salim, Diana Ngowi, Bahati Mwakatobe. Na mshindi ni Fatma Abdallah Salim.
Makofi kwa Ukhti Fatma.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo maalum ya msaada katika elimu na jamii. Special Award. Na mshindi ni Nurdin Kishki.
Takbir.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya ushirikishwaji na utetezi katika elimu. Special Award. Na mshindi ni Haki Elimu.
Namba 21.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo maalum nyota. Mafanikio maalum. Washiriki ni Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Uhuru Mchanganyiko Primary School, Al-Hikma Foundation. Na mshindi ni Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo maalum ya malezi ya kielimu na ustawi kwa watoto ngazi ya kijiji. Washiriki ni Amani Foundation, Wipas na mshindi ni Wipas.
Hii ndio awamu yetu ya tatu na ya mwisho, ingawaje kutakuwa na tuzo mbili maalum ambazo nazo tutazitoa hapa hapa, lakini katibu mkuu naye unaombwa uungane na Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya ugawaji wa tuzo hizi.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya ushirikiano bora wa kitaaluma, muungano na shule uliosaidia wanafunzi katika ajira. Washiriki ni Mo Foundation, Vodacom Foundation, Direct Aid na mshindi ni Direct Aid.
Na imani kwenye kulubi huwapana, na kila la shari basi ulikaidi.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya uwajibikaji kwa jamii katika elimu, taasisi, shirika, media, kuhamasisha elimu. Washiriki ni Geita Gold Mining, GGM, Mantra Tanzania, NMB Bank PLC na mshindi ni NMB Bank PLC.
Kwa tajwidi huwapana, na kila la shari basi ulikaidi.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya mafunzo na maendeleo katika elimu, taaluma na jamii, mchango wa mtu, taasisi au balozi kwa maendeleo ya kielimu. Washiriki ni CSSC, Christian Social Services Commission, Norwegian Church Aid na mshindi CSSC, Christian Social Services Commission.
Zithubutu na elimu kutupa kwa juhudi, kwa usawia zitutoe hasadi.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya mradi bora wa ushirikiano wa kitaaluma, ushirika wa mfano wa kuigwa unaohusisha shule. Washiriki ni UNESCO, UNICEF, SIDA na mshindi ni UNESCO.
Zithibiti herufi, zithibiti herufi, zithibiti herufi zake.
Asante sana, asante sana.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya elimu na maadili kwa shule za BAKWATA. Washiriki ni Murubona Secondary School, Jamhuri Secondary School, Kakangaga Secondary School. Na mshindi ni Kakangaga Secondary School.
Hasani. Zidhibiti herufi zake Mola Majidi, na shauku zitukidhi kwa imani kuzidi, zithubutu na elimu kutupa kwa
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya ushirikishwaji na utetezi katika elimu. Special Award. Na mshindi ni Haki Elimu.
kwenye kulubi huwapana, na kila la shari basi unikai.
Makofi kwa taasisi hii ya Haki Elimu.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya usajili na usimamizi wa elimu. Special Award. Na mshindi ni Commissioner for Education Dr. Lyambwene Mutahabwa.
Zake Mola Majidi,
Anamwakilisha Daktari Lyambwene.
Zake kuzidi, zithubutu na elimu kutupa.
Sheikh Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair, nayo ni it's a very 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 special award.
Mufti Education Awards 2025. Tuzo ya heshima katika elimu. Special Award. Na mshindi ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hasani wasawia Qur'ani dawa ya kupona, msomaji aisome kwa tajwid.
Lakini Mheshimiwa Mufti, tunakuomba kwa heshima na taadhima, na microphone ni ya kwako kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu aje aseme kile alichotuandalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye leo unamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuomba uje uzungumze na hadhira hii na uzungumze na Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla.
Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Edward Mpogolo, Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Sheikh Walid bin Ahad Mohamed Omari Kawambwa, Shehe wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Nuh Mruma, Katibu Mkuu wa BAKWATA, Sheikh Hamis Mataka, Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya BAKWATA. Natambua uwepo wa wajumbe wa Baraza la Ulamaa, mashehe wote wa mikoa mbalimbali mlioko hapa, viongozi wa taasisi mbalimbali za dini ambazo zinajishughulisha na elimu walioko hapa, ndugu Victor George Buduki, Kaimu Kamishna wa Elimu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Shamim Khan, Waziri mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Kiislamu Tanzania, viongozi wa taasisi za elimu za umma na za dini wote mlioko hapa, natambua uwepo wa walimu, wanafunzi na wakufunzi na wadau wote wa elimu kwenye kusanyiko hili, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salli wa sallim alayhi.